Na moja ambalo kihunzi kimoja kikubwa ni kwamba kulikuwa na hoja ile ambayo ilichukua muda mrefu na binafsi yangu nilishughulikia sana. Inakuwa kwa mujibu wa sheria yetu mtu hawezi kufanya kosa Zanzibar akashtakiwa Tanzania Bara. Hilo ni jambo binafsi lilikuwa linaniudhi kupita kiasi, na ndio jambo liloshauri serikali siku ya mwanzo watu hawa walipokamatwa wakapelekwa Tanzania Bara, nikiwa kama mwanasheria mkuu. Wamekamatwa leo, siku ya tatu nimemuona makamu wa pili wa rais, nikamwambia hivi sivyo, hii ni kinyume na sheria. Na huo umekuwa msimamo wangu nikiwa ndani ya serikali, nikiwa nje ya serikali. Kwa hivyo mahakama ya rufaa, mahakama kuu na mahakama ya rufaa, hili limetuthibitishia kwamba ni kweli kwamba makosa yale 14 yaliyofanyika hawana haki ya kushtakiwa kule. Tuiachie mahakama, ili jambo liko mahakamani. Tunaamini hayo yaliyobakia, kama mtu alikuwa ndani anaposingiziwa kwamba alifanya makosa, utathibitisha wapi kosa hilo? Alilifanya wapi? Lakini hayo tuyawachie. Niseme tu kwamba juhudi zinakwenda, zinaendelea hata baada ya sasa hivi bado zinaendelea, na inshallah itafika siku hawa watu watatendewa haki, watapata haki yao. Aliyewadhulumu, safari yetu ni moja inshallah. Mwisho nimalizie kwa kusema kwamba jamani, haya yote tunayotaka kuyafanya, mwisho wa siku tunahitaji, safari tunayokwenda tunahitaji chombo madhubuti. Yameshasemwa sana, chombo madhubuti ni chama. Mzee wetu kabla ya kuondoka duniani alifanya ziara tarehe 1 mpaka 6 mwezi Januari mwaka huu, na akatoa maelekezo mbalimbali ya kuimarisha chombo hichi. Naomba makamu mwenyekiti kaisema kwa ufasaha zaidi, tusije tukajuta, tutafute maji ya udhu kabla magharibi haijaingia, tusije tukapitwa. Na la pili, kura. Mabadiliko yataletwa kwa kura, na kura ni wapiga kura, na mpiga kura ni kitambulisho cha kupigia kura. Hili lilosemwa na mimi naomba nilisisitize sana. Nimalize kwa kuwashukuru sana kwa imani hii ambayo mmenipa na kuahidi. Amina hapa alisema niwaahidi, na mimi nawaahidi kwa maneno, kwa kauli yangu mwenyewe kwamba nimelikubali hili kwa dhati, nitalitumikia kwa dhati na kwa juhudi zangu zote. Hapa situmii tena kwa umri huu, natazama nyinyi, na watazama watoto wangu, na watazama watoto wetu, na watazama wajukuu wetu. Mtuombee dua kwamba hili jambo pia liwe rahisi katika utekelezaji wake.